Kwa kweli mimi sielewi.
Huelewi.
Niacheni tu.
Haya.
Vipoa ama imekuwaje? Mmetoka sare na Azam, imekuwaje leo?
Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu na sare ikiwemo. Mimi nisemee tu kwamba mchezo umeisha salama. Sisi mashabiki tumetoka salama, wachezaji wa Azam wametoka salama. Niwasifie Azam kwa kukomaa sasa hivi na nitangaze rasmi dabi ya Dar es Salaam ni kubwa kati ya Azam na Yanga. Kwa sababu gani? Nimeangalia mechi ya Simba na Yanga ni nyepesi, lakini mechi ya Yanga na Azam ni nzito. Niseme tu huo ndio mpira, niwapongeze Azam sana.
Kipindi cha kwanza Azam wanatangulia goli moja, mnakuja mnasawazisha, wanafunga, mnachomoa. Vipi? Kuna watu walikuwa wanasema kwamba backline ya Yanga ilikuwa inavuja sana siku ya leo. Ni kweli tukisema ilikuwa inavuja ni sawa ama mashabiki watakuwa wanakosea kusema vile?
Hapana, mpira ndio hivyo ulivyo. Maanake msimu uliopita mechi ya kwanza, mechi ya Azam pale pale kwao ilikuwa hivyo hivyo, waliongoza tukachomoa, na leo imetokea hivyo, wameongoza tumechomoa, wakaongeza tukachomoa sisi. Sasa maana yake kwamba mechi imeisha sare. Narudi tena pale pale kwamba niwapongeze Azam kwa sababu wamecheza mpira mzuri na wamesajili vizuri, na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi naweza kuiweka Azam kwenye nafasi ya yani nafasi ya nne, lakini sio kuchukua ubingwa, nafasi ya nne. Kingine nishukuru timu yangu ya Yanga Afrika kwa sababu sisi tulikuwa tuna mechi 39 hatujafungwa. Leo manake tulikuwa tunatakiwa tuweke rekodi ya kushinda mechi ya 40. Bahati nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu akutupa bahati hiyo. Azam wamepata sare, kwa hiyo niwapongeze kwa hilo.
Ni lawama, kuna baadhi ya mashabiki wanazipeleka lawama moja kwa moja kwa Bakari Mwamnyeto kwamba yeye ndo kasababisha haya yote ambayo tunazungumza leo. Ni kweli ukasema ni moja kwa moja amehusika ama sio yeye, ni timu nzima?
Hao ni mashabiki ambao hawezi kujielewa. Huwezi kumzungumzia kapteni wa timu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ya labda amecheza vibaya. Hapana, mimi sijaona akicheza vibaya. Nachokijua kwamba kuna siku unaweza ukaamka mechi ikawa haiko vizuri upande wako, lakini tayari una nembo ya Yanga, lazima uipambanie ucheze. Alafu mechi kubwa kama hizi huwa zina tabia ya kugawa sana wachezaji. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga waendelee kutulia, timu yao ni nzuri sana, na niwaambie tu kwamba msimu pia tutachukua ubingwa bila kufungwa. Kwa sababu gani? Tunaona kikosi chetu kinakwenda kuimarika kwa sababu baada ya kuwasajili wale wachezaji wawili watatu tumeongezea pale tulikuwa tumeishia. Kwa hiyo niseme tu kwamba msimu huu lazima tufanye lile ambalo tumelifanya msimu uliopita.
Mmekamilisha usajili wa Kisinda, lakini TFF ama usajili wake kama kidogo hujaenda vizuri. Nyie kama mashabiki wa Yanga mmelichukulia vipi hili swala mpaka sasa hivi? Na tumeona kabisa pale uwanjani nafasi ya Kisinda kama tunaiona hivi, lakini ndio hivyo hajakamilisha usajili wake. Inakuwaje kwenu?
Klabu ya Yanga ina rais, klabu ya Yanga ina makamu wa rais. Rais katuaminishia kwamba amemsajili Kisinda, kama unavyokumbuka tarehe ile mwisho ule, muda ule ule aliyotangaza rais kwamba tutamtangaza Tuisila Kisinda ndio huo huo. Na nisemee tu kwamba kama rais kasema hivyo, mimi ni nani nibishe? Sawa. Kwa hiyo rais kasema Kisinda atacheza Yanga na sisi tumekubali, sisi tukiwa kama mashabiki.
Ni kweli kuna upendeleo kama vile ambavyo mashabiki wanalalamika huko mitandaoni kwamba inawezekana TFF ama bodi ya ligi kuna hizi minongono minongono kwamba kuna sehemu wanapendelea, ama nyie mnachukuliaje masuala kama haya kwenu kama mashabiki?
Upendeleo mimi nauona ni wa rais wa TFF nani Karia, kuwa alishawahi kuvaa jezi ya Simba lakini ya Yanga hajawahi kuvaa.
Ya Yanga bado.
Yeah.
Vipi leo ni sare kweli? Lakini msimu huu wapinzani wenu mpaka sasa hivi hajapoteza mechi yoyote, lakini wamefukuza kocha siku ya leo. Ni vipi, hamhofi kabisa kwamba sasa ili jepo za wakalitumia mpaka ligi inaisha akaweza kubeba ubingwa?
Ndio maana nikajibu nikasema kukiondoa dabi ya Simba na Yanga, hii sasa ndio dabi ambayo mimi naweza nikaihofia, nikapoteza muda wangu kuifikiria. Sio dabi ya Simba. Dabi ya Simba tushamaliza, kama unavyoona tumeshawafunga, tuliwafunga Mwanza kule, tumekuja Dar es Salaam hapa tumewafunga tena. Kwa hiyo dabi hakuna. Ukicheza na Azam ni tofauti unavyocheza na Simba. Simba ni wepesi kuliko Azam.
Frank Young pia Prince Dube alinyimwa penalty. Wewe ni shabiki wa Yanga, zungumza, ile ni penalty katika picha ya kawaida au ni ya mchongo?
Siku zote hata Ulaya tushai kuona, wewe ni mtu wa kuangalia mipira, tumeangalia UEFA, tumeangalia Europa. Sio kila sehemu kuna penalty za halali na kuna sio kila, yani mwamuzi anaweza akakupa penalty ambayo unaweza ni halali, mwamuzi mwingine ile ile ya halali akakwambia hiyo sio halali. Kwa hiyo swala la penalty siwezi kulizungumzia kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Saa nyingine mechi kubwa kama hizi hazikosi sababu.
Asante.